Kwa majina naitwa Gertrude Kathomi. Nilikuwa nimeajiriwa Nkabu na Esther Muthoni mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi. Nilipokuwa nafanya kazi, kuna mtu alikuja kaniambia nimfungulie gate, na kwa vile nilikuwa nimeambiwa nisifungulie mtu yoyote bila ruhusa ya Muthoni Esther. Wakati nilikataa kumfungulia, aliruka juu na gate, akafungua hiyo gate kubwa, akaigiza gari ndani na akaanza kuniambia nitoke huko kwa maana nimekataa kumfungulia gate. Na alipoingia huko alinirusha nje na nikagongwa mkono, na mimi nikahofia maisha ya mtoto wangu ambaye alikuwa mdogo wa miezi 8 ambaye anaitwa Oplavini Makena. Tulitoka nje na nikaanza kupigia bwanangu na brother yake Esther Muthoni simu. Walipokuja nilienda kuandikisha kwa serikali. Mi ombi yangu ni hii, huyo mtu alipokuja akatufurusha nje, aliachwa akatuchomea vitu zetu, certificate zetu za kutoka class 8, form 4 na hata college. Hatuna certificate yenye tungetumia kuapply kazi. Saa ombi yetu ni serikali ya Rais Ruto, ya Muthomi Njuki, CS Kindiki na hata Patrick MP waingilie ndio sisi tuweze kupata haki yetu. Sisi tunanyanyaswa. Huyu Kinyua anapokuja Kenya, anapotoka Amerika anakuja analipa serikali, wanashinda kutushika, tunashikwa ovyo ovyo na hatujui ni kwa nini. Sasa tunaomba tu tupate haki yetu.
Mimi naitwa James Mwendo, niko na familia ya mtoto mmoja na bibi anaitwa Gertrude Kathomi na mtoto wangu anaitwa Oplavini Makena. Mwaka uliopita tulikuwa tunatafuta kazi, kwa bahati mzuri nikapatana na Esther Muthoni ambaye aliniajiri kazi Nkabu. Tulipokuwa tunakaa pale alituambia tusiwahi fungulia mtu yeyote unless tukuwe tumepewa ruhusa kupigiwa simu tuambiwe huyo mtu anafaa kufunguliwa pale. Lakini siku moja ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka uliopita, alikuja mzee mmoja ambaye alisema anaitwa Frederick Kinyua na akaanza kusema afunguliwe akiwa anadai huko ni kwake. Sisi alikuwa mgeni kwa macho yetu kwa sababu hakuna si mtu ambaye tumewahi ona ama kukutana na yeye. Wakati tulikataa, yeye aliruka na geti juu, akaingia ndani, akatufurusha nje na akasema hatuwezi ingia huko. Tulipotoka nje, sisi tulienda kupiga ripoti kituo cha polisi, na alipoachwa mahali pale alichoma vitu zetu zote, certificate zetu kutoka class 8, form 4 zote, hata mbali certificate hakuna kitu aliacha, za college hakuna kitu aliacha. Nguo zetu alichoma zote, tuliachwa na ile tu tulitoka nayo tukiwa tumevalia. Tulipomshtaki kesi, yeye anatumia tu njia za kutoa ongo huko kwa maofisi, huko kwa polisi ndio tusumbuliwe, kwa sababu hata hiyo kesi tulimshtaki nayo hatuoni ikizaa matunda. Tunapoenda kotini tunachunguzwa, anakuja Kenya, anaulizwa atapatikana lini, anasema after 5 months, inaruhusiwa 5 months. Sasa sisi tunaona hakuna haki tunapata. Juu alirudi akatustaki, akageuza case, akasema ni sisi tulimuataki. Sasa akapindua akasema tumemstaki na tunafaa kushikwa, kukaa akitutishia, kukaa tukipigiwa simu na askari. Saizi hiyo kesi imekosa mwelekeo hiyo yake ya kuwa tulimuataki robbery with violence. Sasa ametuwekelea ingine ya assault, anasema tulimpiga. Sasa tumepigiwa simu, tumeambiwa siku ya tarehe 9 mwezi huu tunafaa kuwa kotini, tukastakiwe na makosa ya assault. Sasa tunashindwa sisi tutafanya aje na hatuna msaidizi. Tunaomba serikali iingilie ndio tuweze kusaidika kupata certificate zetu na tuweze kupata haki yetu, kwa sababu sisi vile hatuna pesa, yeye anakuja anatumia pesa, tunasumbuliwa. Tumekaa maisha ya wasiwasi, hata saa hizi tunashindwa tutafanya nini, na tulikuwa tumeanza kujitafutia, sasa tulisimamishwa tu. Sasa hatuna njia yoyote, hatuna mwelekeo wowote, tunaomba tu usaidizi.